Ile mzee, hii furaha ya gavana. Nenda nyumbani na Mungu atakupa furaha zaidi. Utapona. Muombe Mungu gavana Mombasa amesema Steve Nasir. Mama umefurahi sana sio? Wacha kwenda nyumbani hata sasa watu wametibiwa na sasa wamesikia nafuu na wamepewa ruhusa, basi uweze kwenda nyumbani mara moja. Atasimamia gharama zenu zote na atalipa hospitali. Muende nyumbani muendelee kutibika zaidi na muwe sawa kama mmepona. Wote mmepona? Muombe Mungu sio? Muombe Mungu tu sana, aendelee kutuongoza, aendelee kuongoza wengine, kesho tusaidie wengine. Sasa unaweza kwenda nyumbani eh? Sawa. Kwenda saa. Basi leo usilie mama, hii ni baraka, usilie. Jiombee Mungu upone, uwe mzima na gavana pia.
Kama ndio wale wale wanalia kwa raha.
Alia kwa raha, acha alia, muombee gavana Mungu. Gavana amesema uende nyumbani, atasimamia gharama zako. Sawa sawa. Na uende upone na tunakuombea upone zaidi eh? Siku njema sawa? Asante sana. Salama. Gavana Mombasa amesema kwenda nyumbani upone zaidi. Na anaombea Mungu barikiwe. Upate huduma nzuri. Uhudumiwe sawa sawa. Ha? Sikia raha umepona. Nafuu. Kupata matibabu ya kutosha. Tumefurahi kutembelea hakika. Nimetoka katika ofisi ya gavana wa Mombasa County. Leo ilikuwa sherehe. Ilikuwa ruhusa kwenda nyumbani. Pesa. Naitwa nani? Ombe sana na yeye pia aweze kutuongoza vizuri. Na nyinyi mwende nyumbani, mbarikiwe, mpone zaidi, muwe na nguvu. Tumuombee sana gavana Mombasa. Asanteni sana, sawa? Thank you so much. Mzee, nimetoka ofisi ya gavana Mombasa County. Leo ilikuwa sikukuu ya Idi ya Baraza. Gavana Mombasa, tumuombee Mungu sana na nyinyi tunaombea mpate afya zaidi. Sawa sawa? Asante sana ndugu, barikiwe. Unaweza kwenda nyumbani hata saa hizi pia, sawa? Jifunganye, jifunganye, uitane uende upumzike, sawa? Ya furaha yake leo ilikuwa Idi Baraza, na kwa sababu yuko hospitali pengine mmeshuka karibu, basi furaha yake amesema nyumbani atasimamia gharama zenu. Uende, Mungu akubariki na yeye abariki sana. Sawa sawa. Gavana Mombasa amesema ni nyumbani, uende utibike na yeye gharama zako atasimamia. Yale mengine ni ya Mungu, muombeane Mungu sana. Sawa sawa. Uende nyumbani, ukiweza kwenda saa hizi, ukitaka kwenda kesho ni hiari yako, sawa? Asanteni sana, mbarikiwe sana. Zaidi pole sana bwana. Kwa ugonjwa Mwenyezi Mungu anakupa afya. Namna gani matibabu endeleaje? Unasikiaje sasa hivi? Hali inaendelea vizuri? Mungu abariki. Yeye atasimamia gharama zenu, sawa? Mungu abariki sana.
Mwingine ni huyu.
Ukapone zaidi, anakuombea na wewe umuombee zaidi. Sawa sawa, aweze kutuongoza na tuweze kusaidia wengine kesho. Mungu asaidie sana. Nenda nyumbani na ubarikiwe sana. Asante sana, sawa?
Mnatoka hapa karibu?
Ubarikiwe. Sema yeye atawalipia na pesa mfuko wake ili aone hataki kuona watu kushikana naumia na yeye hapo kuweza kuwasaidia. Kwa hivyo amesema na nyumbani ubarikiwe sana.
Naye abarikiwe sana.
Kwenda vipi? Mungu atatenda, sio? Mungu atatenda. Asante.
Kuna wengine hapa.
Na ndugu yangu hapa.
Msichana wangu aliaga Saumu, kwa hivyo namshukuru gavana kunipatia msaada wa Mombasa kutoka hapa mpaka Malindi. Tumepewa gari, twashukuru. Na tunakulipia bili, amenilipia mpaka transport amenilipia, namshukuru. Mimi naitwa Riziki Hussein Mohamed, Malindi.
Haya, tunataka kushukuru serikali ya Mombasa kadri ambavyo wameweza kutusaidia kwa sababu ya kulipia bili ya msichana wetu Saumu na hata pia usafiri ambao tumeweza kupatiwa na tunasafiri kutoka hapa mpaka kule Malindi. Mungu wa mbinguni awajalie na asanteni sana serikali ya Mombasa.
Asante sana. Mimi kwa majina ni Mohamed Salim Mohamed maarufu Tenge. Ni mshauri wa gavana mambo ya kisiasa hapo Mombasa County. Jioni kama muda wa saa 11 tumepigiwa simu na ndugu yetu Babli akisema kwamba kuna familia amefariki hapa hospitali na ni Muislamu msichana ambaye aitwaye Saumu. Nataka kuambia familia pole sana na pole zetu sana mchukue na kwa niaba ya serikali ya Mombasa pamoja na Uislamu ndani tukiwa pamoja na nyinyi, kwamba bili yao ni kubwa na mtoto ameaga dunia, amekuja kufanya mazazi Malindi, lakini amekuja kufarikia hapa hospitali yetu referral ya Mombasa Coast General. Tunataka kumshukuru Mwenyezi Mungu, yote mtendaji ni Mwenyezi Mungu.
Hospitali imejaribu uwezo wake, madaktari wamejaribu, lakini ameweza kuaga dunia. Lakini tumeweza kushikana mkono kusema kwamba mtoto ameaga na hatuna uwezo. Basi tumeweza kufanya consultation kupitia kwa Waziri Swabaha, kumtumia message Governor wa Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir kule alipo kwa WhatsApp, na ameweza kusema aachiliwe mara moja, aende astiriwe. Na hii ndio nataka tuishi namna hii kila siku sisi kama watu wa Mombasa, tuwe na ukarimu na tuwe na ujirani mwema katika sisi na watu wa Kilifi. Sisi ni watu wamoja katika Mombasa Pwani, Mombasa County, tukaenda Kwale, tukaenda Kilifi, tukaenda Malindi, Tana River, Lamu, sisi sote ni watu wamoja hapo. Kwa hivyo jambo likitokea tutasimama pamoja kama watu wamoja. Hatuwezi kuachana mkono. Tunaomba muende mstiri ndugu yetu kwa salama na amani, na tuambie pole kwa familia, na sisi tuko hapa kushikana mkono. Kwa sababu hospitali saa nyingine hatuwezi kujua mtu akifika mochari hatujaweza kuambiwa mambo kama haya yaliyopitika, mtu amefariki, mtu ni mgonjwa, mpaka mtufikie muweze kutueleza sisi kama mambo kama haya mengine. Mtu anafika mochari, sheria ya hospitali, mtu akifariki lazima aletwe mochari. Na akifika mochari kama sisi hatujui, tusipate lawama. Na hospitali zisipolipwa, madaktari pia saa nyingine hugoma. Pia ni gavana akatukanwa namna hiyo pia. Kwa hivyo na pia jambo zuri likifanyika pia tumwambie gavana asante, aweze kuweka mfuko wake wa mfukoni kusaidia watu wa Mombasa na majirani zake. Asanteni sana. Tutasimama na watu wetu wa Coast Province mzima na Mombasa County kwa jumla. Asanteni, poleni, Mungu awabariki.
Sisi tumeshukuru support ya gavana sana.
Asanteni sana.
Gavana Abdulswamad, unafanya kazi nzuri.
Asanteni, mwende salama.
Tumeshukuru, umetushika mkono.
Amin. Asanteni sana mama.
Hii safari ni wewe Abdulswamad, uendelee na moyo huo huo.
Amin, asanteni sana.
Na Mheshimiwa Tenge pia, Mungu akuweke, Mungu akupe nguvu.
Mungu awabariki.
Bila wewe pia tusingekuwa hapa inshallah.
Asanteni. Asanteni, Mungu awabariki sana.
Tuko pamoja.
Haya.